Mapema siku ya Alhamis tarehe 24 mwezi wa pili zilianza kuenea mitandaoni habari za vikosi vya Urusi kuvamia baadhi ya maeneo Ukraine. Taarifa hizo zilikuja muda mfupi baada ya Rais Putin kueleza kuwa ametoa amri ya kijeshi kwa vikosi vyake kule Donbas. Lilikuwa ni swala la muda tu kwa sababu milipuko ilishasikika katika baadhi ya maeneo ya Ukraine na taarifa za kutokea mashambulio hayo zilithibitishwa kwa baadhi ya vyombo ama sehemu nyingi za dunia. Taarifa rasmi ya serikali ya Ukraine zinasema vikosi vya Urusi tayari vimeshafika maeneo ya Odessa na muda wote vinavuka mipaka kuingia Ukraine. Taarifa hii imetolewa na mshauri wa waziri mkuu wa mambo ya ndani Bwana Anton Gerashchenko. Hata hivyo, amesema kuwa ni swala muda tu kwa vikosi hivyo kuingia ndani ya mji wa Kharkiv. Taarifa nyingine zilizopo ni kuwa imesikika na kuonekana milipuko katika uwanja wa ndege wa Variskovi, uwanja ambao unapatikana karibu na mji wa Kiev. Lakini pia katika taarifa yake Bwana Anton alimalizia kwa kusema kuwa meya wa mji wa Dnipro, Ukraine, Bwana Boy Filatovich amempigia simu na kumwambia anasikia sauti za milipuko. Taarifa kutoka Urusi zinasema viwanja vya ndege katika miji mingi ya nchi hiyo vimefungwa. Taarifa hiyo inatafsiriwa kuwa ni hatua kuelekea mashambulizi ya anga. Kwa upande wake, rais wa Ukraine anasisitiza kuwa Ukraine itachukua hatua zake katika kujilinda zaidi. Rais huyo pia amesema alijaribu sana siku ya jana kumpigia Putin wazungumza, lakini haikufanikiwa kutokana na mambo mengi, hususan hayo yanaendelea katika nchi yake. Lakini msimamo wa Putin haujabadilika, kile ambacho anakitaka katika nchi ya Ukraine. Mara baada ya rais wa Urusi kutoa amri ya kijeshi kule Donbas, Putin alisindikiza na mkwara mzito aliotoa kwa yeyote atakayejaribu kuingilia ama kuingiza miguu yake katika vita hiyo atashughulikiwa yeye na si Ukraine peke yake. Na nukuu, sasa nitoe maneno machache muhimu na tena ni muhimu sana kwa wale ambao wanaweza kujaribu kuingilia kati matukio yanaendelea kutoka nje ya Ukraine. Yeyote atakayejaribu kutuingilia na zaidi kutuletea vitisho katika nchi yetu, tutamshughulikia yeye na tuko tayari kwa hilo. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kule Ukraine, na nimekuletea brief ndogo kabisa ya kuhusiana na Urusi na Ukraine. Lakini mpaka sasa vita imepamba moto na vita imekuwa kubwa sana, lakini chanzo cha habari hii inatoka CNN ambako imeripoti na kuzungumza mambo kama hayo. Mimi naitwa Kiawike Jihara, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tuko hapa tukupe bega kwa bega na matukio ambayo yanaendelea kule Ukraine pamoja na Urusi kuhusiana na vita hii. Pengine watu wanaita vita ya tatu ya dunia kutokana na nchi hizi kubwa barani Ulaya kuendelea kutishana na kufanya mashambulizi kadha wa kadha. Lakini imani yetu na sisi kupitia hapa Mandai TV tunachokiomba ni Mungu aendelee kuilinda na hii vita iachwe rasmi, kwa sababu vita ni sehemu pekee ambayo inaweza kusababisha majanga, kuuawa watu, kupoteza makazi na mambo kama hayo. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.